Malava mulembe, muli tayari kuwulira mgeni wa heshima, the next member of parliament wa Malava? Sasa kuna tofauti kati ya kula na kura. Kula mnakula huko na kura ni wapi? Kula huko, kura kwa nani? Hebu nione wanaosema kura kwa Seth Panyako. Karibu mheshimiwa.
Asante. Aya, bandu banje be Malava mulembe. Mulembe khandi. Mubere balamu. Basi mulenyandakekho Luswahili nolukabarasi. Lwokhuranga namukalusianga asanti ngali sana. Mwakhasindikisia ebundu ile paka emikora chakherukha. Mubere abandu abalayi ko. Khana mubatinyita, khana nimusia sauti wakora wanapotea, si ndio? Mimi unajua ni mtu ya familia. Niko na bibi na watoto, si ndio? Omanye omwana Mukabarasi onyala khwera sa obwami, omundu musumba taita. Sendi musumba tawe. Nino omushere wanje lakini omulwale, asinjire khoto wali mumulole. Hata ongea, asimame tu mjue niko na bibi na niko na watoto. Alikuja kusindikiza mzee kupata certificate. Sali mulayi. Sali nguo. Si ndio huyo? Si mnaona? Vijana, Gen Z huyu ameenda bwana. Huyu ameenda bwana. Hii ni yangu bwana. Asante mama. Ni mama ako na watoto. Msione akimetameta, muone bado kidogo. Huyo mambo imeisha, nimemaliza kabisa. Bununi mama leo. Wasikale wasako niita. Basi bandu banje be Malava, nachukua nafasi hii kumshukuru my party leader Mheshimiwa Eugene Wamalwa kwa kusimama na mimi na kushika mimi mkono na kushika mkono watu wa Malava. Asante sana. Pia nashukuru the bullfighter, Daktari Boni Khalwale, Embuli yo Mutaha, Gavana 2027. Nashukuru sana kwa kusimama na sisi na kutupatia memory ya shujaa wetu ambaye alikuwa anaitwa marehemu Soita Shitanda. Abandu bano balanga Soita Uhuru. Sibari kario. Na mimi nashukuru viongozi Karo, Daktari Seli, wa Munyinyi, Putichi na viongozi wote ambao wamekuja hapa kusimama na mimi ili turudishe heshima ya Mluhya. Sibari kario. Bana befu mulembe. Omuzingiro. Omuzingiro. Hii matrakta umeleta hapa. Baada mtaningisha bunge. Hii matrakta nitarudi kuwaambia wapi lami inapigwa wapi. Sibari kario. Nitawauliza lami inafanya nini, inapigwa wapi? Na niwaambie hakuna trakta kufanya nini kutoka hapa. Si mmeniambia hivyo? Yaani wakati bwa hapa ngekura. Siwazi ngekuru Emalava hospital ilatsia imberi. Yatsia imberi no yakalukhasi. Emalava yarula level 4 yakalukha level 3 e dispensary. Yatsia ikulu no yakalukhasi. Hawa jamaa wanaita maendeleo, wanaleta maendeleo. Ndio mimi nikaamua nikae mahali nimeketi ili tulete heshima ya Mluhya. Nimekosea? Nimunjoshe bunge ilia, hii Malava lazima ingie level 4, level 5 na MTC ikamilike. Abana befu mulembe. Hii soko ya Malava hii iko na choo? Ibere ne choo? Ibere ne soko? Ibere ne lami? Nataka niwahakikishie, itakuwa jukumu langu kama mbunge wenu kuhakikisha kwamba ushuru ambao mnalipa kwa county government na ule ushuru mnalipa kitaifa, hii soko inaonekana kama soko ambayo iko katika shamba la headquarters ya Wakabarasi. Sibari kario? Si ndio headquarters yetu? Yaani headquarters zile kuvana hapa na kweli. Simungara bwana. Mwanjara bwana. Mwanjara bwana. Mwamba kura. Mwanjara shebunge ilia. Kweli seni mundu bona ayo kweli. Hendo shewe na ita. Kama yo mwana Mukabarasi nje shele siko ita. Ni la kwa yo paka wamanya bara Bakabarasi ba ita. Ile heshima mnaonyesha leo na kuonyesha ulimwengu kwamba the people's power is more than, when the people are united, they can defeat any army. Leo mmeungana kuonyesha ulimwengu kwamba wananchi wakiungana wanaweza shinda jeshi lolote duniani. Abakabarasi harambee! Harambee! DAP!
Ingwe DAP DAP neolendi DAP muringwe ya matere ida DAP Ingwe ya matere Ingwe Ingwe. Mimi nasikia watu wengine wanakuja kusema ati county, ati huyu mjamaa anakuja huko anasema ati mimi ni governor, nataka mchague mtu fulani. Wakati Oparanya alikuwa governor, si aliwacha ameanza kujenga barabara ya kutoka Bobali kwenda Mareha? Hiyo barabara imeisha. Huyu Kanda Bongo Man kitu anaweza kutuletea tu hapa ni kutuletea mtu wa kupiga pasi nywele. Sasa nakupa pasi za ngapi utahudumia wananchi wa Malava za ngapi? Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? Bwana wa Mlembe, wakati Oparanya alikuwa governor, si aliwacha kama anajenga kiwanda ya maziwa? Hiyo kiwanda imeisha. Sasa mtu anakuja kutuambia mradi wake ni kutuletea mtu ambaye alikuwa minority, alishindwa kufanya kazi yake kuhakikisha kiwanda inafanya kazi, kuhakikisha hiyo barabara imeisha, atanaletea nyinyi. Mtakubali? Mtakubali? Wewe barabara ya kutoka hapa kambi ya mwanzo iende mpaka Ingabira, iende Lukume, iende Imbiakaleo, iende na Baholo, imetengenezwa. Alafu wewe ulikuwa minority leader, pesa yetu ya Malava ndako utuambie ilienda wapi? Sikaliza leo. Bwana wetu Mlembe, Mlembe handi Mlembe mange shebuye Mlembe hezi kura. Ndio kabla sunda bale balambe kura wa. Ndio ho hao bana befua. Wa munjere bokoto wa. Wa munjere bokoto wa. Mlamba ho. Mlanjeraho. Alafu niko na salamu ya kutoka kwa governor Natembeya. Mmeipokea? Niko na salamu ya kutoka kwa PK Salasya. Mmeipokea? Niko na salamu ya kutoka kwa Caleb Amisi, hii ni gari yake. Mmepokea? Niko na salamu ya kutoka CJ. Nani anajua CJ? Cyrus Jirongo, mmepokea? Nimwambie Jirongo watu wa Malava wanakupenda. Basi ya mwisho, abana befu, ekura ya Malava siri ya Panyako nende bandu baleta. Ekura ya Malava ni yomuluya nende heshima yomuluya. Mlaura bulayi. Hii kura ni kurudisha heshima na hadhi ya Mluya. Mtu anakuja hapa anatuambia atichagua mtu fulani, na huko Taribo mnajua Kwara Mluya kutoka Busia alishinda tikiti kwa Jubilee 2017 Taribo kuwa mbunge. Faruku na Ruto wakasema Mluya hawezi kuwa mbunge hapa Taribo. Huyo mtu ni jirani mzuri au ni muuaji? Ni mwizi? Ni jirani mzuri? Ni mtu wa kuchukua ushuru mwingi ama ni ukora? Si ni mkora huyo? Si ni mkora huyo? Anyalokucherera kweli. Leo hii nikizungumza watu pale Chepsaita, unaamka asubuhi unaambiwa hii shamba chukua hii pesa ama uende uache shamba. Wanafukuza walio Chepsaita sahi. Faruku ndiye anafanya hiyo kazi. Huyo ni jirani ama ni muuaji? Ni jirani au ni muuaji? Wanasema unaleta pesa kwa magunia. Ndugu na dada zangu, simulira abana ingo. Capitation school fees ya abana wa secondary school wamepunguza kutoka 24,000 mpaka 16,000. Na hiyo ndio pesa wanabeba kwa magunia. Ya primary wamepunguza kutoka 2,400 mpaka 1,300. Sio ni deni wamewapatia nyinyi? Mnabekura? Mnabekura? Yaani ukipea hao watu kura inamaanisha unakubali hiyo mambo yao ya kupunguza pesa ya watoto wa high school na watoto wa primary na waendelee kuibia sisi. Mtakubali hiyo? Atisha ulipe mwaka mzima ndio upate matibabu. Eneli mama mzee wako amekufa, utatoa 12,000 wapi? Inafanya haifanyi? Inafanya haifanyi? SHA iende isiende? SHA iende isiende? Wanatuibia pesa, hata wanajengea watu nyumba. Kweli mkabara msaza wenye luhumbishile hizo. Na hizo pesa wamesema wanachenga nyumba. Mmeona nyumba ya Malava? Wamejenga wapi pesa ya housing levy? Mmeiona? Mmeiona? Housing levy iende isiende? Party leader, mkichukua serikali 2027, kitu ya kwanza ni kutoa housing levy. Kitu ya pili ni kupunguza ushuru kwa mafuta. Kitu ya tatu ni kuchunguza hiyo SHA kwenda turudi NHIF, si ndio? Bana Yesu membra anasema na henono.
Ndolekho basinga balamba ekura khumukhono, ndolekho, endolekho, endolekho. Na mimi nimepewa report kwamba assistant chiefs na area nunua vitambulisho na shilingi 2,000. Security begins with you. Serikali, kama serikali inafanya ufisadi, sisi tunadili na hiyo serikali mundu hu khumini. Msingojee kesho, malizania tu hapo. Mazao mlindego.